Da, maskini ya Mungu Kendi, si bora ungeuweka wazi usiri wako ili moyo na roho vifike mbinguni salama. Ona sasa umeondoka ukiwa umetuachia majonzi mazito, hujapata kumpea mama yako vijukuu, hujapata kulea vijukuu vya kaka yako Kelvin na mke wake Loveness. Hivi karibuni unaenda kufunga ndoa, umemwacha mama yako analia tu peke yake, hana msaada wowote. Loveness na Kelvin hawapo, mama apate wapi msaada? Basi ungemjuza Boniface halafu ukufe. Sasa Boni ataishi peke yake mpaka lini? Au mpaka dunia iishe? Na mimi kwetu sina dada, nikikupea Boniface wala uoe. Kendi ilikuwa ni kitendo cha dakika moja kumalizana na Boniface. Huenda na yeye angeeleza udhaifu wake kwako, na hata kama angekataa au angekukataa, wote mngekuwa huru. Angekubali pia, ingekuwa salama, kwa sababu mngeenda hospitali mpate ushauri na saa, muishi salama pasipo kuambukizana. Da, binafsi nimeumia sana. Hebu walioumia kama mimi tumpe pole mama Kendi, huku ukiniambia ungekuwa ni Kendi ungefanyaje? Hebu jaribu kuvaa viatu nione maoni yako. But nadhani msaada wa karibu unaweza kupatikana. Kendi akakimbizwa kwenye kituo cha afya na tukapata kujua hali yake, na hapo ndipo mama Kendi, Kelvin na Loveness watajuzwa ukweli kwamba mwanenu alichukua maamuzi ya kujiua kutokana na msongo wa mawazo kwa sababu ya maambukizi ya ukimwi yaliyopo ndani ya mwili wake. Ila usikute daktari anatoa majibu kuwa Kendi hakuwa mwathirika, na huyo ambaye alimjuza kwamba yeye ni mwathirika huenda alimtisha na kumdanganya ili apate hofu na mashaka. Binafsi nafikiri hivyo, na hapo ndipo huenda amani ikarejea kama awali. Ila kama atakuwa akapoteza uhai, hakika mama Kendi anamwacha kwenye wakati mgumu usioelezeka. Maisha ni magumu, wametapeliwa kampuni, yani da aisee, noma sana. Cha msingi tungoje kuona, je, Kendi atapewa msaada au tujiandae na mazishi. Then huku kwa mzee Gamba kimeshanuka, ni tamu sana. Na ule wasaa wa kuimba wimbo wetu ule, sijui kama mnakumbuka ule wimbo wa haleluya tushangilie, haleluya siku tuliyoingojea imewadia. Ndio wasaa wenyewe huu. Kiama kimeshamnasa mzee Gamba, kabaki na vesti yake na kipenzi. Kama nilivyokujuza hapo awali, ni mwendo wa kuoga kwa vidimbwi na kulala kwenye machaka. Ila nadhani kama umenukuu, Dennis kasema ameshafanikiwa kupokonya mali za mzee Gamba pamoja na zile mali za mzee amini za marehemu mzee Kelvin. Sasa ni wasaa maalumu wa Latifa kufanikisha kurudisha kampuni kwa Kelvin, na nina hakika huenda Tina alishasaini documents hizo pasipo kutambua, hasa kipindi kile walipokuwa akipeana mafaili. Na mpaka sasa kuna matukio mawili mazito. Moja ni maamuzi gani ambayo mzee Gamba atachukua ili kuirejesha nyumba yake pamoja na kampuni. Muda huo mama Tina na Tina wake wanaanza kuuza mboga mtaani. Ni mwendo wa kusema mboga, mboga ya wateja, mchicha, chainizi, matembele, nyapori. Jambo la pili ni maamuzi ya Latifa kuirejesha kampuni ya marehemu mzee Kelvin, au tuseme kwa familia ya Kelvin, ingawa kwa sasa Dennis ni mbogo mkubwa sana, na kama Kendi atapata msaada na akapona, huenda ndio ikawa chachu ya Boniface kumpenda kwa namna alivyo, huku akihofia kwamba nikimkataa anaweza kujiua, halafu nikaonekana kwamba mimi ndiye chanzo cha kuto kumfariji kwa kina. Na hapo ndipo mwisho wa masimango utafika na Kendi ataishi kwa amani pamoja na mapenzi tele akiwa na Boniface wake. And kabla Latifa hajafa, Tina anakuja kushuhudia kuwa Latifa na Dennis ni mke na mume na wana katoto. So naona mambo inakuwa nzito zaidi, na hofu yangu kuu ni kwamba kama Tina akajua Dennis na Latifa ni wapenzi, vipi kuhusu kisasi kitakacholipwa? Ama vipi kuhusu mpango mkakati wa kuweza kumuua Latifa mapema, kwa sababu unaweza kuchochea hisia na itakuwaje mpaka Dennis akaujua ukweli kuhusu kifo cha baba yake marehemu Mzee Zinge na kuona marehemu Mzee Kelvin hakuhusika? So series ndiyo kwanza inanoga. Sasa pamekuwa ni patamu sana, na itakuwa ni vyema zaidi kama tukafahamu kwamba marehemu Mzee Zinge kabla hajafariki alikuwa akiishi na mkewe ni nani, na huyo mtoto kama ni Dennis ni sawa, mke wake yupo wapi, na mali ambazo Mzee Zinge alikuwa akizimiliki ni zipi. Kama kampuni ambayo Mzee Gamba anayo ni kampuni ya marehemu Mzee Zinge, basi kila kitu kirudi kwa Dennis, na kile ambacho akihusiana na masuala ya kampuni ya marehemu Mzee Kelvin basi irudi, au mnasemaje? Fine, karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ama episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series.
Pili, nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zinapatikana kwenye hii series. So cha kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi, but usiwaze. Timothy nipo hapa, nitautakasa ubongo wako kwa kupatia concept maridhawa kabisa ili akili ikae sawa na bila kupoteza wasaa. Sasa twende kazi. Binafsi leo nimeumia sana baada ya kuona Kendi katafuna vidonge ili akufe. Hali alikuwa na wasaa wa kuweka wazi jambo hilo na kisha akapata ushauri na saa, kila kitu kikawa sawa. Japo hofu yake kubwa ni namna ambavyo mama alikuwa akimtreat. Yes, alikuwa akimsema sana maskini ya Mungu pasipo kutambua kwamba mwanae anaumwa. Alafu bahati mbaya mama Kendi hajui kusoma, sasa angefanyaje jamani? Machozi yananitoka. Ona sasa mama analia, hajui atafanya nini. Kelvin na Loveness mpo wapi? Mjitokeze walau mfariji mama Kendi kwa kumpeleka mwanae hospitali. Huenda mama Kendi akapata pressure, akaugua, akafa, tukawapoteza watu wawili kwa mpigo. Ila nimefurahi sana namna mzee Gamba, mama Tina na mwanae jinsi kimewaramba. Yaani naomba wakaishi machakani kabisa, wamezoea hawa ni matapeli kama wale watu watuma pesa kwa namba hii. Ila nina mashaka na vita nzito ambayo inakuja hapo mbele. Sijui kama Dennis ataiweza. Mzee Gamba ni mjanja sana. Ukute hata nyumba hiyo ambayo Dennis kaiuza ni mali ya kwake ambayo aliipokonya kutoka kwa marehemu Mzee Zinge. And kama kuna kitu nimestuka hivi, mbona kama Dennis alishafahamu mazungumzo ya Mama Tina na mume wake hapa sebuleni kabla hajaingia na kabla hata wadai wa nyumba hawajaingia? Au Dennis alishatega kinasa sauti akawa anapata information zote? Nyie mnasemaje? Na vipi kuhusu documents ambazo Latifa anazo juu ya maelezo ya Tina na tabia zake, zipo wapi? Ni wasawa kumrejeshea ili aweze kuamini Dennis apate nguvu ya kurudisha kampuni upande wa pili. Nadhani hii concept na baadhi ambazo zimebakia, kesho nitawasuka ubongo kwenye kipindi cha series profile analysis. Finally, hebu kwa leo walau shusha hisia zako, uniambie juu ya Kendi, una lipi la kumwambia yeye kama yeye binafsi? Jaribu kuvua viatu vyako halafu uvae viatu vya Kendi. Wewe ungefanyaje? Ungeweza kweli kubugia dawa ufe ama ungesema ukweli ili upate amani? Drop comment yako. Wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.